Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna starehe ya dunia. Kila anayetafuta anaondoka katika ulimwengu huu, na inawezekana mtu anatafuta hajakitumia kile ambacho amekitafuta, na kuna mwingine ndio kwanza anaanza katika maisha ya kutafuta na anaondoka katika ulimwengu huu. Kwa nini anaondoka? Kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo jambo ambalo litakalokufanya wewe kuwa na thamani yaumul qiyama, taatu rabbi, ni kuishi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala khaira fi man kana lillahi asya, hakuna khairi isipokuwa watu waishi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu katika imani, leo nataka tukumbushane katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yanatoka katika kinywa tahara. Kama utayaweka kichwani mwako, basi utapata faida iliyokuwa kubwa sana kuanzia leo mpaka kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kuna wakati tunapata shida katika ndoa zetu, kuna wakati tunapata shida katika familia zetu, kuna watu wanatufanyia ubaya, kuna watu wanatufanyia mambo ya madhila, kuna watu wao kila muda wanafikiria kutoroga na kutufanyia kila mambo ya kishirikina. Wakati wao wanafikiria kutufanyia ushirikina, sisi tunawafanyia wema. Wakati wao wanafikiria kufanya ubaya juu yako, wewe unafikiria kufanya wema juu yao. Lakini wakumbuke kitu kimoja, chukua maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kiongozi wa daraja, mtukufu wa daraja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jubilatil quluba yuhibbaka man ahsana ilaiha, moyo umeumbwa kumpenda yule ambaye anaofanyia wema. Lakini pia kinyume chake, wasayiati man asaa ilaiha, na kumchukia yule ambaye anaofanyia ubaya. Usitegemee nikakupenda wakati wewe unanifanyia ubaya. Nafsi inatamani kufanyia wema. Kama wewe unataka nikufanyie wema, kwa nini wewe usianze kunifanyia wema mimi? Kuna watu wanakaa muda wote kwa ajili ya kufikiria kuwafanyia watu mabaya. Yeye hafikirii kumfanyia mtu uzuri, alafu baadaye anategemea umfanyie wema. Nafsi yenyewe imeumbwa au inatamani kufanyiwa wema mara kwa mara, mara kwa mara. Hakuna mwanadamu ambaye anatamani kufanyiwa ubaya. Lakini wewe ambaye unafanyiwa ubaya, unafanyiwa ubaya wakati wewe unawafanyia watu wema, ukawasaidia katika shughuli mbalimbali, ukawasaidia katika maisha, alafu baadaye wanachokulipa wao ubaya, wanachokulipa wao ni maneno makali ambayo yanatoka katika vinywa vyao. Nakupa maneno matamu ambayo yanatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla, wema hauozi. Wema wowote uliotaka kumfanyia mtu, umechukua kitu ukampa, ukamsaidia katika jambo lolote lile, alafu yeye akakulipa kwa ubaya, basi wema wako haujafutwa. Albirru la yabla, wema hauozi, utaandikwa, utaukuta. Kwa sababu gani? Wa kulla shay'in asainahu kitaba, kila kitu kinadhibitiwa katika madaftari. Lakini jambo lingine akasema, wa dhambu la yunsa, na dhambi halisauliki. Ikiwa unasema unanisema pembeni wakati tumekaa sote pamoja na kuonyesha wema na kuonyesha utulivu wa nafsi, tunashauriana katika wema. Tukitoka pale, wewe unaondoka unakwenda kunipakazia mabaya. Dhambu la yunsa, dhambi halisahauliki. Ufanye kwa siri, ufanye kwa dhahiri, ujifiche ukaenda mbali kabisa, dhambi lolote linaandikwa. Lakini pia wadayanu la yamutu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafi. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta kama tudini tudanu, fanya utakavyofanya na wewe ndivyo utakavyolipwa. Kwa hivyo ukifanya wema utakwenda kulipwa wema, ukifanya ubaya ukamfanyia mtu ubaya utakwenda kulipwa ubaya. Hakuna kitu ambacho Kitasahaulika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Fanya dhulma, mtukane mtu, mfanyie uchawi, mroge, mrostishe katika maisha yake, lakini ipo siku yako moja tu utakwenda kuyalipa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittabaa alhuda.